Hata pale ukienda pale Butiama, nimepata bahati ya kwenda, utaona nyumba yake aliyojenga. Baba yake alikuwa na wake wengi, akikaa katikati, nyumba za wake zake zinamzunguka, nyumba za kawaida kabisa. Mwalimu Nyerere anaonekana akiwa kijana mdogo anachunga ng'ombe, baadaye ndo anakuja kuanza shule akiwa na miaka 12 hapo Musoma, akitembea kilomita 30. Lakini alivyokwisha kupata mamlaka, Mwalimu Nyerere si kwamba alipasahau kwao, aliamini watu wote ni sawa. Mkate wa taifa, keki ya taifa lazima igawiwe kwa usawa. Nyumba ile nzuri unayoiona, Mwalimu Nyerere, historia inasema alikaa siku mbili, alijengewa na jeshi. Lakini yeye alijitanabaisha kama mjamaa ambaye alichukua mshahara wake ndio anaotumia kuendeleza maisha ya familia yake.
Kuendesha maisha.
Akujilimbikizia mali. Anabaki kuwa kioo cha kujifunza utu wema, anabaki kuwa kioo cha kujifunza misingi bora ya utawala. Mwalimu Nyerere anabaki kuwa kioo cha kujifunza uzalendo wa kweli.
Okay.
The Bantu, the Bantu.